Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu uweze kujifunza jambo moja kwa ufupi hapa. Tuweze kufundishana kidogo hapa. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, 27, 28 pale, halafu na ule mstari Mwanzo 2 1:7 na ile Mwanzo 5:2 inazungumza kwa habari ya uumbaji ambao Mungu alikuwa ameufanya kwa ajili ya kumkamilisha Adamu. Sasa ndani yake kuna vitu ambavyo viko ndani ambavyo inatakiwa uwe makini navyo sana, ambavyo Mungu amevitengeneza ndani yako wewe ambaye ndiyo Adamu wa sasa, kwa maana ya mwanadamu, ambapo ukifanikiwa sana kuenda vile ambavyo inatakiwa uende na hivyo vitu ambavyo Mungu alikuumba kwavyo, inakuwa ni rahisi sana hata pale ambapo utakuwa unataka kuyatimiza mapenzi ya Mungu ukiwa duniani. Ngoja niseme hivi, Mungu alipokuwa anaandaa mpango wa kiumbaji, ndani yake alikuwa analo kusudi la kwa nini anakamilisha hicho kitu, na kwa sababu hiyo hata ilipofika kwa habari ya mwanadamu lilikuwepo kusudi maalum la mwanadamu kuwepo. Kwa hiyo ile anasema na tumfanye mtu, akamfanya mtu, alafu baadaye anamfanya kwa namna ambavyo mwanzoni hakusema kabla kwamba tumfanye wa namna hii, lakini yule aliyemsema kwanza alikuwa ameshamfanya, akaja kumuongezea na baadhi ya vitu vingine ambavyo sasa kwenye maisha ya sasa yameanza kuwa shida kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, Mungu alisema na tumfanye mtu na akamfanya mtu, alafu akamtengenezea kitu kingine ambacho kiko kwenye Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7, anapompulizia pumzi, lakini kuna mwili ambao alikuwa ameufanya. Maana yake yule mtu aliyemfanya akamtengenezea nyumba ya kuishi ambayo ndo mwili. Sasa ile nyumba aliyomtengenezea ambayo ndo mwili ndo umekuwa shida sana kwenye maisha yake. Ngoja nirudie niseme namna hii, pengine utanielewa. Unaweza ukawa na mpango kwenye maisha yako wa kufanikiwa, na huo mpango wa kufanikiwa ukaenenda nao katika mipango iliyothabiti na njia zilizo bora, ukajikuta ghafla umeshafanikiwa, ukaanza kujenga, ukaanza kununua magari, ukaanza kununua mifugo, ukaanza kununua kila aina ya vitu ambavyo kwako vinaitwa mali na utajiri. Alafu unakuta ghafla baada ya kuvipata vyote hivyo, ndo hivyo hivyo vinatengeneza kuwa chanzo cha kumkosea Mungu kwenye maisha yako. Japo mwanzo ulipokuwa na lile wazo na unavyoenda mbele ulikuwa unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, lakini unakuta ghafla baada ya kuvipata hivyo vitu ambavyo vinakuhifadhi wewe kuonekana mtu katika jamii, ghafla hivyo ndivyo vinavyokutengenezea moyo wa kumkataa Mungu tena, au kumdharau Mungu tena, au kumwona Mungu hafai tena. Hicho ndicho kilichopo kwenye maisha tulionao ya kiumbaji. Mungu alimfanya mtu ambaye yule alikuwa thabiti kwa ajili ya kutembea katika mapenzi yake, lakini alivyoenda kwenye kumfanyia maboresho ya kumhakikishia anakaa kwenye nyumba, ile nyumba aliyoifanyia maboresho kwenye huyo mtu ndio imekuwa chanzo kikubwa cha mtu kushindwa kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama kwenye maisha yako unajua kabisa kwamba wewe unayenisikiliza, wewe mtu, nyumba hii ya nje, kwa maana ya huu mwili wa nje, unaona unakupa shida kiasi cha kwamba unashindwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Ili uweze kukaa salama, ni lazima ufanye uamuzi ndani ya maisha yako, manake kwenye moyo, kwenye mtu wa ndani afanye maamuzi yaliyo thabiti. Maandiko yanasema hivi, ukiona mkono unakupa shida ukate, ukiona jicho linakupa shida itoe, ondoa moja. Ukiona masikio ndo ondoa, ukiona ondoa. Hilo neno lina upana wake kule ndani, usipolielewa unaweza ukashangaa, lakini lilikuwa limebeba package kubwa ambayo ina maana kule ndani ukianza kulitafsiri.
Na ukimwambia Mungu aweze kukuongoza kukupa ujumbe ulioko katika neno hilo la kukitoa kiungo kimojawapo ambacho kinakupa shida, unaweza ukaelewa ninachosema hapo, lakini usipoingia ndani huwezi ukaelewa. Maana yangu nataka kusema kwamba imeonekana mwili huu ambao Mungu ametupa kama nyumba umekuwa ndio wenye kutupa shida kwenye maisha ya sasa. Yesu wakati fulani alipopata nafasi ya kuvaa mwili, Mungu katika utu wako kama mwanadamu duniani, alivyovaa mwili aliona shida ilivyo ya kuvaa mwili, na kwa sababu hiyo kuna mazingira alisema mwili ni dhaifu. Kwa hiyo kumbe tunalo jukumu, tunayo sababu, tunayo nia, tunao uwezo wa kusema kwamba kwa mapenzi ya Mungu na upendo wa Mungu tunaweza tukaushinda mwili. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu ipo. Neema ya Mungu inapokuja, neema ya Mungu ilipokuja na unapoipokea unakaa nayo, inakusaidia ndani yako kukataa mabaya, inakufundisha ndani yako kukataa mabaya. Kwa hiyo neema ipo itakayoweza kukusaidia uweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kilichopo ni wewe kufanya maamuzi. Iko hivi, katika maisha tuliyo nayo sasa, nazungumza hivi tu kwa namna, lakini katika maisha tuliyo nayo sasa, vijana walio wengi katika maisha ya sasa, unaweza ukakubaliana na mimi au ukakataa, lakini ni uhalisia. Maandiko yanasema kabisa katika uwazi, lakini na sisi tunaona kwa macho ya mwili na macho ya roho kwamba vijana kwa sasa, lile neno la nguvu la Mungu kujivunia linaanza kubadilika taratibu. Maanake kuna nafasi ya awareness ambayo imekosekana kwa vijana. Kama ipo hiyo nafasi, basi ile awareness iliyoko kule ndani bado haijaanza kufanya kazi, maanake bado hawajachukua jukumu la kusimamia kile ambacho kimeandikwa kwenye maandiko, kwa sababu jopo kubwa la vijana mwili kwao umekuwa na nguvu kuliko mtu wa ndani. Acha nirudie namna hii. Matendo ya mwili, maandiko anasema ni haya: uasherati, usuda, manake ibada ya sanamu, uchawi, uzinzi, vitu kama hivyo vinavyofanana na hivi nilivyovitaja, ndo mambo ya mwili, ndo matendo ya mwili, ndo kile mwili inachotaka. Sasa unaweza ukashangaa jopo kubwa la vijana wanaingia kwenye uzinzi, jopo kubwa la vijana wanaingia kwenye uuaji kwa sababu ya tamaa ya mali na vitu vingine, wanaingia kwa waganga, wanaingia katika mambo ya ajabu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, mwili kwao umekuwa na nguvu kuliko mtu wa ndani. Lakini mpango wa Mungu uliothabiti wa kusema na tumfanye mtu, alitaka atembee katika mapenzi yake, lakini ghafla anapokuwa hatembei katika mapenzi yake, anaanza kutukuza mwili ambao Mungu aliweka ziada kwenye maisha yake, kwa sababu mwili utauacha hapa duniani. Labda niseme kwa namna hiyo, unaweza ukanielewa. Mwili ni nyumba tu, kama vile ambavyo maisha ya sasa, haijalishi uwe tajiri kiasi gani, utajiri wako wote utauacha. Kama ulijenga nyumba utaiacha, kama ulinunua gari utaliacha, kama ulikuwa na wake wengi utawaacha, kama ulikuwa na watoto wengi utawaacha, kama ulikuwa na utajiri dhahabu nyingi utaacha, kama ulikuwa na kitu chochote cha kushikika utaacha. Kwa nini? Kwa sababu hivi vingine ni Mungu amekupa ziada. Kwa hata katika mtu ambaye Mungu alimfanya, mwili aliyokupa ni ziada, kiasi cha kwamba majira yatakapofika, Mungu atakapotaka sasa utoke katika uso wa nchi, uso wa ulimwengu wa sasa, maanake uwe na hakika mwili wako utauacha. Ndio maana iko hivi, ni rahisi sana shetani kuchukua mwili wako, ni rahisi sana mwanadamu kuchukua mwili wako, kwa maana hakutenganisha mwili wako. Anaweza hata akachukua kiungo mojawapo kilichoko ndani yako akakimbia nacho, ni rahisi sana. Ukakuta mtu amesema amekufa mahali fulani, tumemkuta, lakini hana sikio, ni rahisi sana. Hana jicho, hana kiungo cha siri kimojawapo, na vitu vimesikika sana. Nakwambia hana kiungo cha siri, pengine ni wa kike au ni wa kiume, ameuawa afu viungo vya siri havipo, ameuawa afu hana macho, ameuawa hana meno. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana kuvichukua hivyo. Kwa mwanadamu ni ziada. Cha ajabu, wanadamu sasa ndio tumekaa katika mazingira ya kuvitukuza hivyo vitu. Unakuta mtu anapita, pengine ni mdada mahali, anapomuona ule mwili ule uziada ambao Mungu ameuweka, anapotea, anapoteana fikra zake, roho yake, moyo wake, utu wa ndani wote unafarakana, yaani hawezi tena kukaa na kutafakari mapenzi ya Mungu, badala yake anamtafakari yule mtu.
Kwa nini? Ameona ziada alionayo ambayo haifai kitu mbele za Mungu, kwa maana ya kwamba haiwezi kaenda huku kwa Mungu, itaishia hapa hapa duniani, japokuwa ina maana kuwepo duniani pia. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda pamoja na mimi? Kwa hiyo katika hii package nataka uweze kujua kwamba si kwa sababu ya shetani kuwepo ulimwenguni kwamba ndio maana tunamkosea Mungu sana. Si hivyo, badala yake ni kwa sababu ya uziada ambao Mungu ameuweka ndani yako. Ule uziada ambao Mungu ameuweka ndani yako umeshindwa kuutumia vizuri kiasi cha kwamba ukafurahia mapenzi ya Mungu duniani. Chunga sana unapoongezeka na kupata vitu, usije ukamkosea Mungu. Unapo Mungu anakupa maongezeko, ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anazungumza hilo kwamba utakapopata ongezeko, maanake utakapopata uziada. Chunga sana, Mungu ndo anayekupa huo uziada, usimkosee Mungu. Kwa hiyo unapoona Mungu amekuumba vizuri, wewe ni mdada, una umbo zuri, umejikata vizuri, ukitembea unatembea vizuri, ukisimama ukijitazama uko vizuri, mtukuze Mungu kwa hivyo. Usitumie hivyo ambavyo ni uziada ulionao kwa ajili ya kuwapeleka watu wengine kuzimu, kuwapeleka watu wengine mahali pabaya, kwa sababu watu wa sasa akiona yeye ni mzuri anatumia namna ya uzuri wake kwa ajili ya kuhakikisha watu wote wanaenda jehanamu. Na washauri wengine unakuta wanawashauri wadada wenzao, anakuambia kwa uzuri ulionao unakosa pesa hapa mjini, hebu tumia uzuri wako. Yaani manake anawaambia uziada ulionao utumie huo uziada kwa ajili ya kumkufuru Mungu. Na vijana wa kiume sasa unakuta nao wanatumia hizo hizo kanuni za kwamba kwa uzuri ambao yule mtu anao siwezi kumwacha, ni lazima nihakikishe niende kuzimu kwa sababu ya uzuri alionao. Kwa mtu anasimama kabisa, naweka msimamo kwamba umeona yule mdada ni mzuri, kwa uzuri alionao siwezi kukubali, ni lazima nihakikishe nimpate. Kwa nini? Ili niweze kwenda kuzimu pamoja naye kwa sababu ya uzuri alionao, kwa sababu ya uziada alionao. Kwa sababu si wengi wanakuja kwa sababu ya uzuri ulionao kwa ajili ya kutengeneza maisha na wewe. Ni wachache ambao wanasukumwa na Mungu ndani kwa ajili ya kuanza maisha na wewe. Kwa unapoona jopo linakuja kwako, usifikiri kwa sababu wewe ni mzuri kwa hiyo ufurahie hicho. Wakati mwingine inabidi utumie hiyo hiyo kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa nguvu sana. Tenga muda mkubwa wa kumtafuta Mungu kufanana na mawimbi mazito yanayokuja ya kutaka kukupeleka kuzimu, kukupeleka hatarini, kukupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba uziada Mungu aliyokupa, haijalishi ni kwenye uumbaji, kwa maana ya mwili wako ni mzuri kiasi gani kwa kuonekana katika macho ya nje, lakini ni uziada. Uziada ambao Mungu amekupa utumie vyema. Haijalishi una mali na unaona wengine ni maskini na nini, hebu tumia uziada ulionao vizuri ili Mungu aweze kukusaidia na baadaye uweze kuulisi ahadi ya uzima wa milele. Nimeweka huu ujumbe mfupi. Huu haupo katika mfululizo wa somo ambalo ninaendelea nalo, kwa maana ambalo nimeanza Jumatatu iliyopita na Jumatatu hii ambayo imeanza. Hapana, huu ni ujumbe tu mfupi ambao nilipata msukumo wa kuweka hiki kitu kama ziada katika somo ambalo naendelea nalo. Hebu pata muda wa kutafakari. Kama hujapata nafasi ya kutafakari au kusikiliza somo ambalo naendelea nalo kuanzia Jumatatu na Jumatatu hii ambayo imefuata na siku hii ya leo, na kushauri, hebu rudi, nenda kasikilize somo ambalo naendelea nalo. Linasema hivi: jijue zaidi au jitambue ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Jijue zaidi, jitambue zaidi. Msisitizo ndio huu ambao nausema kwamba ili uweze kutembea katika mapenzi ya Mungu. Tumeangalia kule mwanzo kwa habari ya kitu kinaitwa uumbaji. Tuliangalia Jumatatu iliyopita, alafu Jumatatu hii ambayo tunaendelea nayo tumeendelea na kitu ambacho kinaitwa uhusiano uliopo kati ya mwili, nafsi na roho, kwa maana ya utu wa nje na utu wa ndani. Hebu nenda kafuatilia hayo mafundisho, na ni mafundisho ambayo unaendelea nayo mpaka wiki, na maanake siku 5 ziweze kukamilika. Na nimesema natembea nazo kwa maana ya kwamba Kila Jumatatu, kila Jumatatu mpaka siku 5 zikamilike. Ungana pamoja nami kwa ajili ya tafakari hii ambayo inaendelea na hilo somo. Kuna kitu ambacho Mungu anakiweka ndani yangu, wakati mwingine napata shida hata namna ya kuyaweka vizuri haya mambo ili nianze hapa nifike hapa, lakini Mungu huyu bado anaendelea kwa pamoja nami na kuweka hiyo package vizuri. Endelea kufuatana nami na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa hiyo endelea kufuatana nami. Mungu akubariki sana. Amen.